Furaha imetamalak, fikra imefunika faraja, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunawapa kongole wananchi, familia kubwa ya Yanga, kwanza kwa futari fasaha ya ushindi, fitness ya wachezaji na focus ya benchi ya ufundi kiujumla. Leo wamemchapa JKT bao 5. Hakika mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamefurahi kweli kweli, wamepata futari fasaha kabisa ya ushindi. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga hizi za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo hapa na Godlisten MURO, mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. E bwana Godlisten MURO, mambo yanakwenda,
Bana umechambua intro yako, si umechambua, umemaliza kila kitu.
umechambua tena? Eh?
Nimesikia tu mafuraha, faraja, futari imepigwa elfu nyingi.
Leo eh?
Fali tafadhali mashkura.
Bwana, leo ilikuwa ni mbinde kweli kweli, mbungi imepigwa sana JKT KMC pale JKT wamepiga mbungi vizuri, lakini Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam, dhidi ya Simba Sports Club nao pia wamepiga pira zuri kweli kweli.
KMC pale. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi binafsi leo nimevutiwa kweli kweli na michezo hii ambayo imepigwa, ilikuwa ni michezo bora kweli kweli.
Yote miwili.
Lakini tuanze kwanza na Dar es Salaam Young Africans kwanza, tuchakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli hapo kati.
Naam.
Mimi leo nataka tuuzungumzie huu umoja ambao wenyewe wanauita Dude.
Dude.
Dude
Yule mwigizaji alikuwa anatisha tisha watoto
wao ndio wamebadilisha, wamesema bwana, wao wanapaswa kuitwa Dude.
wao au sisi wenyewe
Wao wamesema hivyo mashabiki, si Dube, Dube na DEPU, Dude hiyo
au si lakini si nikunong'oneza, ukiunganisha unganisha wanaweza wakachukua kutoka kwa Saidi Tuntu hapo akaenda
unapata kwa maana yake, kwa maana fasaha ni kwamba kwa aina ya hili jina Dude wataenda kutisha machi.
Dude.
Nataka uniambie sasa performance ya Dube na DEPU ikoje kiujumla katika michezo iliyopita, lakini sana sana leo uzungumzie mchezo wa leo, utoe tathmini yako kuelekea kwenye mchezo wa dabi kiujumla.
Yeah. Kwa kutokea JM News TV inatambulishwa pacha ama duo. Kwa Kiitaliano wanasema duo, kwa Kiingereza watasema ile naita double ya Dude, kwa maana
Double maana yake two, tunasema mbili,
yes, kwa maana Dube pamoja na DEPU.
Ambapo kiujumla unapata Dude.
Hatari.
Balaa.
Yes, of course wamekuwa na performance nzuri sana kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu unajua moja kati ya michezo ambayo ilikuwa inatazamiwa inaweza ikaleta changamoto.
Wengi walikuwa wanaona inaweza ikaleta utata kwa sababu kocha wa JKT amekuwa na performance bora kweli kweli kwa upande wake, na tumpe kongole.
Yes, kabisa. Unazungumza mabingwa watetezi walidondosha alama mbili pale Isamuhyo walipokwenda safari yao ya kwanza dhidi ya JKT msimu huu, sare ya bila bila, I mean msimu uliopita sare ya bila bila, lakini msimu huu unaona mechi ambayo wamekutania KMC,
Ndio. Ndio. Ndio.
at least wamefanikiwa kushinda kwa ushindi mkubwa sana. Mechi ilikuwa ngumu, ukiangalia ile scoreboard ya matokeo ilivyokuwa na kilichokuwa kinaonekana kiwanjani, unaweza usiamini kwamba ile energy iliyokuwa inatumika uwanjani kwa timu zote mbili ingeweza ikazaa ushindi mkubwa kwa timu moja na timu moja kutofunga bao hata moja.
Ndio.
Na nafikiri JKT inawezekana walianza na kikosi bora sana, lakini walishindwa kujua nyakati zao zipi bora kucheza na Young Africans.
Ndio.
Ukishacheza na hizi timu kubwa mbili, hasa kongwe Simba na Yanga, kama wewe unacheza soka safi kila siku na unafanya vizuri, unapocheza nao ongeza kiwango cha discipline, ongeza kiwango cha nidhamu.
Ndio.
Usiongeze kiwango cha uoga, ila ongeza kiwango cha nidhamu.
Ndio.
Linda kadri utakavyoweza, kimbia mara mbili ya wanavyokimbia hawa giant wawili.
Ndio.
Inawezekana JKT baada ya kusumbua na kukaa kileleni kwa mechi 16 walizocheza, inawezekana waliamini kwa sasa wamejipata kucheza na timu yoyote kwenye system yao, si ndio?
Hakika, hakika, hakika.
Kwamba wanaweza kupishana na yeyote, kwa sababu wakipishana na Coastal wanavuna pointi, wakipishana na Mashujaa wanavuna pointi, wakipishana na Pamba wanampa chuma tatu, wamepishana sijui na Fountain Gate wamemfunga. Kwa hiyo inawezekana tayari kuna ile wachezaji kuanza kuona it is possible. Na inawezekana baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi maybe walishacheza timu kubwa, kwa hiyo wanaamini waga mbona fresh tu tunaruka nao. Kwa mfano Bajana yuko pale alishacheza Azam. Kwa hiyo kwenye bato yake na kina Mudathiri anasema, wewe Mudathiri, sikiliza wewe, kwa tumecheza wote Azam FC, au sio?
Ndio.
Hazungumzi hivyo, lakini ile lugha ya kisaikolojia.
Mindset yake inazungumza hivyo.
Mindset. David Bryson yuko pale fullback wa kushoto.
Ndio.
Ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Karimu Mfaume. Kacheza Yanga Afrika. Kwa hiyo anaweza akasema okay, sikiliza Jobu bwana. Wewe sisi tumetwanga hapa, tumetrain pamoja. Kuna hicho.
Hakika.
Kuona kwamba tunaweza tukapishana, lakini wakati mwingine quality zinapishana na zinaamua mechi. Unaangalia bao la kwanza Yanga Afrika, Shabalala, angalia move aliyoianzisha katikati ya eneo la kiungo, peleka kwa DEPU, DEPU kacheza ile wall pass kwa Dube. Dube very simple, anaupa tu mpira njia kama maji unawachorea tu kimtaro, jamani utapita hapa. Shabalala anakwenda kufunga top top goal tena kwa defender wa kiwango kile. Unajiuliza misimu yote aliyocheza Simba alikuwa bora, unahisi kama ndo alikuwa anaelekea mwisho kule, ndo kama ameenda kuzaliwa huko.
Hakika hakika.
Sika unanielewa vizuri.
Ndio.
Unaangalia first half inaisha 1-0, ni kama bado JKT wanaamini kufungua moja first half, bado tuko fresh, tuendeleeni kupishana nao.
Waliamini wako flexible.
Very sure. Lakini second half walibadilisha system, wakaondoka kucheza kwenye mfumo wa mabeki wanne, wakaenda kwenye mabeki watano, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Ilibidi waongeze eneo lingine la defenders. Na hapo ndo unaona wingbacks wawili wakaingizwa, Salumu Hamisi Gado kulia, kushoto huyo David Bryson, huku akimpunguza Anwari Kilemile na Karimu Mfaume. Lakini pamoja na yote tutaweza tukusummarize, tutaweza tukaichambua kila kitu, lakini end of the time unaangalia moment ambazo pia wamekamatwa nazo, ni moment ambazo unasema kabisa ni uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Angalia namna ambavyo bao la pili wanalitengeneza. Yanga alikuwa anaweza kupata penalti kabla ya bao, sababu Mudathiri Amini alikuwa Max Nzengeli anasukumwa na Pasco Musa, anapishana na ule mpira wa cross iliyopigwa na ilikuwa kona fupi, Ana ukevu ule mpira Israel Mwenda, lakini angalia nyuma yake ya Max yuko DEPU anatenga utosi, fox in the box, yani anakuwa hatari akisha kuwa ndani ya kisanduku.
Ndio.
Hiyo bao la pili. Angalia bao ambalo amefunga Dube, pasi kutoka kwa Buba Jame. Angalia bao ambalo baadaye alikuja kutengeneza tena Dube.
Mashabiki wa JKT walisikia kwamba Dube anaumwa, wamecomment kule chini, wanasema si mlisema anaumwa huyu jamani, itakuwaje kweli? Maana mambo dhaifu hali ma safari.
Yeah, very sure. Angalia Mudathiri kapewa role ya kuweza kuadvance eneo la juu, kaenda kumalizia mpira mzuri ambao ulikuwa imerudi kama second ball, umedunda pale, hamna kuweza kuclear, kaenda kafunga. Kwa hiyo ukija kufuatilia kiundani na kiuhalisia unagundua rhythm ya kitimu kwenda kwenye ushindi ilikuwa juu. Angalia sababu ya kijana mdogo Shehani Ibrahim dakika za mwisho anaingia na yeye anafunga tena bao la umbali mrefu.
Kiujumla hii inatoa taswira gani kwa washambuliaji hawa wawili ambao mwalimu ameamua kuanza nao katika mechi hizi za karibuni?
Yes, nafikiri ni mpango wa Gonçalves Pedro. Tangu siku nyingi tulikuwa tukizungumza hata hapa JM News kwamba Pedro kuna kitu anakijaribu ambacho hakijazoeleka kwenye modern football.
Ndio. Ndio.
Mpira wa kisasa watu washazoea 4-2-3-1, striker kwa mmoja, viungo wengi ili timu iweze mchezo na kuweza kulinda sana kwenye eneo la kiungo.
kusustain Ndio.
Lakini Gonçalves anatuonyesha kwamba unaweza ukacheza na strikers wawili ambao wote ni lethal, wote ni hatari na ukawa accommodate kiwanjani. Kaanza leo mechi, strikers wote wawili wako ndani ya kiwanja. Dube yuko ndani, DEPU yuko ndani. Lakini nani anatumika kama playmaker katika hao? Ama mfumo wa kizamani ungesema 4-4-2, namba 10 anakuwa kama kiungo mchezeshaji au kiungo mshambuliaji, alafu namba 9 anasimama juu. Kwa DEPU ndo anasimama juu kwa sababu inaweza kuwa na kasi yake sio kama ya Dube.
Ndio.
Sprinting, kuchezea mpira, kutengeneza nafasi. DEPU hajamfikia Dube kwenye ule uwezo wa kukaa kwenye position, kimbia, tengeneza option kwa wenzako. Na ndio maana Dube unamuona kuna wakati anacheza kama namba 10. Bao ambao alikwenda kutengeneza akaja kufunga Mudathir baada ya kupiga ule mpira ndani, JKT ameshindwa kuclear vizuri. Dube ameureceive akiwa pembeni kama winga ya kushoto. Umepigwa through kwa Laurian Makame, kashindwa kukimbizana na Dube, Dube ka sprint kama winga. Manake huyo ndio mwalimu anamtumia kama namba 10 kwenye timu katika nyakati tofauti tofauti. Na Uwepo wa washambuliaji wawili dhidi ya hizi timu zinazolinda na mabeki wanne unasaidia kwa sababu timu inakuwa na option ya watu wengi ndani ya box. At the same time unakuwa labda una Okello, una Dube, una DEPU. Kwa timu inakuwa ina uwezo wa kuhakikisha ndani ya box nukta tatu zile za box, kuna ile far post nukta ya kwanza, mwamba wa mbali na mpira unapotokea. Kuna near post, mwamba wa karibu na mpira unapotokea. Lakini kuna center of the goal, mtu ambaye analiface goli kwenye usawa wa kile kisanduku cha kupigia penalti. Kwa hiyo unakuwa na watu wamekaa katika hizo engo tatu. Kwa hiyo ukishakuwa na uhakika wa hao watu, tegemea pointi yoyote ya box, mpira ukidondoka ndani ya box utawapata. Ukipigwa cross kutokea kulia hapa kwenye mwamba wa mwanzo hapa atapatikana mtu ata challenge. Hapa ndani kwenye kidungurushi kile cha kupigia penalti atakuwepo mtu. Kule chini kwenye mwamba wa pili atakuwepo mtu, na ndo staili bora ya kuataki ilivyo. Sasa kuelekea kwenye michezo bora kwa mfano kama dabi na kadhalika, hawa wamekuja kutengeneza partnership nyingine ambayo unaweza kusema sawa, Mzize hayupo, si ndio?
Ndio.
Inawezekana Buba Jammeh ndo anaanza kukliki na yule ni more of a winger zaidi. Hawa wawili ndo wana stand na takwimu bora mpaka sasa hivi, kwa sababu Dube leo kafikisha bao la 5,
Ndio.
DEPU kafikisha bao la 5 na wote wana assist moja moja. Kwa ukipiga tu idadi yao ya mabao, Young Africans msimu huu tayari kashafunga mabao mangapi? Nafikiri karibia mabao 28. Sio kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Yes. 27. Sababu walikuwa na mabao 22.
Ndio.
Leo ameongeza mabao 5. Imekuwa 27. Imagine kati ya mabao 27 direct goals wao wameshafunga direct mabao 10. Sio kama unaelewa vizuri? Karibia theluthi.
Maana yake kwenye safu ya ushambuliaji ni wastani mzuri kweli kweli.
Yeah, unazungumza karibia theluthi. Moja ya tatu ya mabao yao ukizidisha kwa 100 unapata karibia asilimia 33 ya mabao ya Yanga msimu huu yametoka kwa watu wawili. Ukiplus na assist zao mbili ambao kila mmoja ana assist moja moja, wanakuwa wamehusika kwenye mabao 12 kati ya 27. Ingekuwa ni 14 ingekuwa ni nusu, kwa sababu at least 14 ni nusu ya 28, 28 27 ni namba ambazo ziko karibu. Kwa hiyo unaweza kukuta wamekaribia kidogo kufikia asilimia 50 ya mchango wao wa mabao kwenye kikosi. Sasa hapa mjadala unaweza kuwa ni kwa DEPU ambaye nafikiri leo alikuwa anacheza mchezo wake wa 4. Sio unaelewa?
Ndio.
Wakati Dube alikuwa anacheza mchezo wake wa 9. Kabla hapo alikuwa na michezo 8. Lakini Yanga ina michezo 10. Kwa hiyo unaweza kuona wastani wao umekuwa ni mzuri, hasa DEPU ambaye anaonekana pamoja na kuwa ana production nyingi sana nje ya box, lakini ndani ya box touch yake moja imekuwa ina madhara makubwa. Whether ni mpira wa kutenga imekuwa ni penalty, whether ni mpira wa cross, whether ni mpira wa kumalizia second ball.
Kuelekea dabi sasa, hii ina maana gani? Ushindi mnono kweli kweli, bao 5.
Of course.
Hii inaweza ikaongezea nini Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza ina maana kubwa. Maana yao kubwa namba moja, achana tu mabao 5-0. Ushindi ulikuwa unaongeza confidence yao, kwa sababu leo rasmi walikuwa wanarejea kileleni, sehemu ambapo JKT alikaa kwa muda mrefu. Kwa sababu leo baada ya kushinda wamekwenda kulingana point na JKT. Wote walikuwa na pointi 28 28.
Ndio.
Lakini Young Africans akawa na goal difference ya 25. Chukua mabao 27 waliofunga, toa mabao yao mawili walioruhusu, unazungumza goal difference 25. Wakati JKT kabla ya mchezo wa leo walikuwa na goal difference ya 8. Chukua mabao ya kufunga, toa ya kufungwa. Leo wameruhusu mabao 5, goal difference inapungua. Wanachukua 8 wanapunguza 5, wana goal difference ya 3. Sasa mtu ana goal difference 25, wewe una goal difference 3, na wewe point mnalingana. Ligi yetu kwenye tie breaking criteria, vigezo vya kuzitenganisha timu zikifungana ni goal difference ndo namba 1.
Ndio.
Sio head to head kama CAF. Kwa hiyo unaweza ukaona kutokea hapo Young Africans anakaa kileleni mwa msimamo akiwa na goal difference kubwa kuliko ya JKT. Sasa hiyo ni maana ya kwanza kwamba watakwenda kwenye mchezo wa dabi wakiwa tayari wako comfortable kwenye kilele. Namba mbili, mpinzani wao wa jadi, mtani wao ametoka kusare. Kwa badala ya kupunguza gepu kuwa 3, gepu limeongezeka limekuwa 5. Hii ni confidence nyingine inaongezeka kwao. Lakini kuelekea mchezo wa dabi, hiyo ni namba moja kwenye issue ya kimsimamo, goal difference na kadhalika na points.
Ndio.
Na gap lao kati yao na JKT pamoja pia na Simba Sports Club. Namba mbili, confidence ya kufunga imeongezeka. Kumbuka Yanga alikuwa amefunga mabao 9 kwenye mechi mbili ya Mashujaa na Dodoma Jiji.
Ndio.
Mashujaa bao 6, Dodoma Jiji bao 3. Baadaye wakaenda wakashikiliwa kule Namungo wakapata ushindi, lakini wa bao moja, watu wakainua mapanga. Oh, timu haina plan B.
Na hapo ulikuwa nataka nikukumbushe, watu walisema hawana plan B, wao kasema hapana, kocha Pedro plan B anayo. Leo limethibitika hilo.
You understand? Na nilikwambia ni kwa sababu wakati mwingine timu iliyozoea kushinda, mashabiki huwa kuna sehemu wanafika wanaona everything, kila kitu kinakuwa possible.
Ndio.
Of which kwenye safari ya mpira haiko hivyo. Safari ya msimu wa kifutboli haiko hivyo. Imagine shabiki aliyekuwa anazungumza kesi ya hana plan B kwa sababu tu mechi ya Namungo timu imeshinda 1-0.
Hakika.
Leo anakuja na hoja gani? Inakuwa ngumu kumuelewa.
Pazito hapo.
Inakuwa ngumu kumuelewa.
Ndio.
Kumbe wakati mwingine inawezekana mambo mengi ya kiufundi, fitness ya wachezaji, mbanano wa michezo, safari, zote zinakuja na plani ya mwalimu aende vipi kwenye mchezo. Leo yuko nyumbani, kafungua booster, anajua sasa tunavyoelekea kwenye mchezo wa dabi, uende ukiwa na kitu mkononi. Dakika ya 6 tu tayari walishafunga bao. Timu ikaseto.
Ndio.
Lakini kuanzia dakika ya 60 timu ikafunga mabao mengine 4. Kwa kwenye kuelekea mchezo huo, maana nyingine bora ama confidence nyingine wanaokuwa nayo ni kwamba at least timu imerejea kwenye zile zinaitwa winning ways, kwa maana njia za ushindi wa mabao mengi. Hakuna timu inakuwa na saikolojia nzuri kama timu ambayo kila mpango iliyoplani kwenye uwanja wa mazoezi wameuleta kwenye uwanja wa mechi na umefanikiwa. Tutatengeneza bao kupitia set pieces, limepatikana. Kona fupi ilianzishwa, Israel Mwenda akauchonga mpira ndani, DEPU alifunga. Tutatengeneza mpira kupitia striker kuwa playmaker, DUBE ikatengeneza bao. Tutatengeneza bao kwa viungo wetu kusogea chini, kusogea eneo la juu kwenye boksi, kuongeza namba kwa washambuliaji. Mudathiri kafanya hivyo, kafunga bao. Tutatengeneza bao la nje ya boksi, Shehani kafunga bao. Unanielewa sijui?
Nakufahamu vizuri kabisa.
Kwa maana mimi kama kocha nafahamu na kuitrain timu yangu lazima niwe na method karibia tatu za kufunga bao. Timu yangu isipofunga bao kwenye open play, kwenye possession, kama mbinu ya kwanza, nitawaambia tukipata kona, faulu tufunge basi.
Ndio.
Ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu, mwenzetu mwenye uwezo wa kustrike kutokea mbali afanye basi. Kila kitu tunaona walichokigusa leo kimekwenda kimeturn into a meaningful sentence, kwa maana kimekwenda kugeuka kuwa sentence yenye maana ndani ya kikosi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuelekea kwenye dabi wao wanakwenda na confidence, sio kwamba wana uhakika wa kushinda kwa sababu walishinda mechi 6 zilizopita, lakini wanakwenda wakiwa na saikolojia iliyotulia. Wameshinda mchezo wao, wameongeza gepu la pointi, kikubwa zaidi wamerejea kileleni.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kinachokwenda kuwabusti kuicheza dabi kwa machozi, jasho na damu ni kuilinda ile nafasi yao pale juu ya mshumaa, au sio?
Ndio. Ndio.
Kuangalia namna gani ambavyo wanaendelea kuzitazama timu zingine 15 chini yao, of which na Simba hii kupata sare ndo at least imekwenda kuboost zaidi kuona okay, ikitokea wanashinda mechi yao ya dabi, kumbe gap litatoka point 5 mpaka point 8. Imagine sasa hivi wameshalingana michezo brother.
Ndio.
Yanga na michezo 10, Simba na michezo 10. Kwa kila mmoja ameshaondoka kwenye 10 la kwanza, wamelimaliza rasmi.
Kama ilivyo kwenye mfungo bwana. Mfungo kuna 10 la kwanza, 10 la pili, alafu kuna 10 la mwisho la pata potea hilo. Ukikosa ndio umekosa, kwa sababu ni 10 ambalo lina fadhila kubwa kweli kweli.
Na mida ile ya saa moja moja ya iftari kibeseni kinajaa. Au sio?
Hakika hakika.
Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Nafikiri hiyo ni confidence kubwa, lakini kikubwa wanachokiangalia ni kasi waliokuwa nao DEPU na DUBE. Ikitokea wamefunga katika mechi moja, basi hiyo mechi inakuwa na mabao mengi. Siko naelewa.
Ndio.
Unakumbuka Liverpool ya Salah, Mane na Firmino? Alikuwa akifunga Firmino watu wanasema bado Salah na Mane.
Ya, naikumbuka.
Akifunga Mane unasema bado Firmino na Salah.
Hakika hakika.
Akifunga Salah unasikia bado Firmino na Mane. Sijui kwa Yanga itakuwa akifunga DEPU anasema bado DUBE. Akifunga DUBE bado DEPU.
Hakika.
Unafurahi kidogo?
Ndio.
Au kama mwandishi uko neutral?
Sisi waandishi tuko neutral bwana.
Usiniambie.
Nakwambia, alafu sisi tulianza kupenda mpira kabla hizi timu.
Ah, nakuona.
Sawa sawa.
Nakuona vizuri.
You understand?
Nakuona.
MURO, umeeleza vizuri kabisa kuhusu huu umoja kwa maana ya DUBE na DEPU bwana.
Maarufu kama
DUBE. Huu ndio umoja wao bwana.
Unavyosisitiza, ungekuwa mwandishi wa magazeti wewe, ungeenda kuliandika la herufi kubwa.
Una bold.
Ah, wewe tena.
Bwana, mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Inshallah pamoja na wewe pia.
Tuombe uzima kwa Mwenyezi Mungu ili mambo yaendelee kuwa mazuri.
Hakika naam, huyo ni Godlisten MURO akichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli, akidadavua vizuri kabisa Dar es Salaam Young African dhidi ya JKT Tanzania. Meneto Saidi Tuntu anayekupa picha ng'avu kweli kweli kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.